Pia
Mambo ya Mkubwa Fella. Mimi Fella mama siwezi kuongelea kwa upande Diamond ana roho nzuri na hilo swala linaloendelea kama hilo sakata, mimi siwezi kuongelea chochote.
roho ya Diamond jinsi vile ambavyo watu wanasema.
Pia mimi sijatoa msaada wote mpaka sasa hivi. Kwa kama kuna mtu alitoa kidogo kikubwa, we need to appreciate jamani. We need to nini? Leo nitoe miwani, unajua mimi pia udaktari sina. Unajua bidi kuna muda watu wanaishi magumu eh. Tuna ndugu zetu hawajala mpaka saa hizi. So mtu akupa kitu shukuru. Alafu pia mimi hali inanitokaga kwa sababu niko karibu na kina Lugumi. Kwa mtu anakuja, jamani, mtoto wangu sio hivi, nisaidie kaka kwa hivi. Nyie mimi mwenyewe ni yatima nilochangamka. Sina, yani msitegemee mtu atakusaidia paka msaada hautoshi. Ndio maana kuna nyimbo moja Nyashinski anasema unaongeza nini bidii wakati roho ya binadamu haitosheki ati. Unaelewa? Yaani tunaongezaga bidii ya kusaidia watu lakini roho ya binadamu. Baby ukinipa laki mimi kesho atakunipa laki tatu. Yeah, so upande wa roho Nasibu bwana ni mtoaji, alafu sio mchoyo. Sema pia ni binadamu, watu waliokuwa nyuma yake ni wengi wewe. Mtu alipe wafanyakazi wake. Atoke hapo demu wake naye afanye mambo ya size. Mama mkwe kama vile tena vyenga nganga. Wewe tena mtu kaumwa ghafla. Ugonjwa kumbuka sio shughuli, ni kitu ambacho kimetokea. Watu walikuwa na mipango yao. Bado ana watoto yule. Ana share na watu nini child support. Mimi bwanangu anafanya kazi sio? Ushe kusikia na support. Kwa msiseme seme mama tena. Si kikubwa stara ni stili tu mume wangu.
Na miaka 25.
Wewe mtoto tongo tongo wajue kitu tunapendana sisi.
Bi Khadija alikuwa na miaka 40, ndio maana nikauliza kwa mtume naye benteni.
Tushatoka. Mtume na miaka 25. Alikuwa king'asti.
Nikauliza kwa ushaelewa. Kwa mapenzi sana wewe
Kwa hiyo unaweza kuambia Waislamu mtume alikuwa king'asti. Wewe unataka tukuandame? Mimi tu aiba sasa hivi ni kwenye dini. No, listen to me. Let me be serious, eh? Mimi upande wa mapenzi kakangu. Yaani katokea huyu liki. Vyovyote Mungu ametaka tusiendelee. Nikakutana na mdogo wako mimi nimempenda. Kakangu nisamehe. Mimi sijamlea. Yaani age is not something inanifanya mimi nizuie hisia zangu. Mimi nikutana na Liki tuna mwaka sasa. Nimekuwa najaribu kweli kulikimbia hilo swala. Ah, mbona kama mimi mkubwa, lakini sasa unakuta wewe huyu ndo ananiendo ananiweza.
Vitu vinaenda.
Kikili kaka, mimi narudi na beti yangu nimeelewa, nimeona kimuona tu hivi natulia kwamba baby baba. Inakuwa soft na tulia, sauti inashuka auto tune. Guys, let me tell you, love is different thing, eh? Mi baba inarudi, mtu anakwambia nimechoka ofisini. Mimi mwenyewe nimechoka vile vile. Kwa hiyo yani kuna muda mimi I'm alpha female. I need alpha male ambaye yeye mwenyewe ana maisha yake, ana mimi sitaki tufuatiliane sana. Na sitaki kumuingilia sana mtu wangu. Na sitaki aniingilie sana kwa sababu mimi ni socialite. Ama highlight, watu wanataka kupata matukio pia kutoka kwangu. Sasa mimi nikidate na mtu mzima kuna mbe tena ananiambiaje yule baba zamani naye alikuwa chizi. Eti pia kwa ananiambia eti kaa ndani hamna kutoka. Naambia mimi miguu itaota vidole vingine nyuma bure. Yaani I can't settle, I can't, yani kuna muda tunapenda lakini hatuwezi kukaa na watu kwa sababu wanataka kutubadilike. Mimi siwezi kuwa mtu mwingine. Ukinikubali mimi kama nilivyo tutaishi. I don't care.
Gigy leo mimi nataka niangalie tu muonekano wako. Hebu tumuangalieni kwanza Gigy leo, muonekano ambao ametoka nao nyumbani. Actually,
Yeah, yani hapa mbona nimependeza. Kuna siku utanikutana na lubega na kanga au Kimasai. Baby mimi nimeamka, yani siku hizi sijali unaniangaliaje au unataka nivaeje. Kama unataka hivyo unataka nivae hivyo, mlete hivyo vitenge na hizo sare. Hii nywele yenyewe milioni 2 bado katafute viatu sijui niko sawa nyinyi. Yaani msije kwenye drip. Unataka kusema nini? Kuhusu nini? Kucha? Au ndo naenda saluni. Kwani wewe unaona virusha vidole nyuma, mimi mpumbavu. Unataka kanizalilishe YouTube wewe. Na umeanza kazi lini una professionalism? Journalist mpumbavu wewe.
Okay, Gigy, moja ya comment ambayo tulikuwa tunazipata kuhusiana na maumbile yako kuanzia chini mpaka juu. Wapo watu wanasema Gigy anafanya surgery, kwa sasa hivi tumbo
Anafanya ni mimi ndo nimekuwa doctor na watoboa. Sifanyi surgery na siwafanyii na sina surgery.
Sasa hivi tumbo hana Gigy.
Ah, okay, basi naomba tu niweke hivi aware ni kwamba mimi na Zamari tuna project kubwa inakuja. Surgery unaiongelea tu juu kaka, ni nusu ya umauti, ni nusu ya maisha, ni riski sana. So kuna binti anaona sijui nini tumbo la Gigy sijui nini, vyote vitakuja muda wa kuviongelea hivyo vitu. Mimi kweli nilikuwa natamani urembo, nilitaka kufanya vitu vile, lakini guy, mimi nilishindwa kuvaa ule mkanda kuvaa na hii kitu. Yaani kitu inauma vile unakula mihogo unakula mbili. Ish, kisa ni wewe sex lady. Kwani mimi shape yangu mbaya?
nzuri sana.
Tula tu mama. Tumbo lako hilo dili nalo wewe kwa sababu huwezi kunifuatilia, sina cha kukukera eh. Everything you like you why am I God? Am I angel? I'm not. Please suffocate dear. I love you. Suffocate mwa. Huh. Tumbo langu nalo linatisha. Ah! Wewe Glad, maliza na mimi naondoka bana. Hamjamaliza. Tushamaliza.
Tumaliza mapokezi makubwa ya kazi yako ambayo umeitoa Gigy.
Mapokezi gani nago?
Tanzania.
Yaani kama inavyoitwa nyimbo Go Get Money na nyinyi nendeni mkatafute hela. Vanilla. Hebu fanyeni interview Vanilla.
Ya, swali la mwisho, tulisikia kwamba kwenye ile nyimbo ya Go kuna voice ya Whozu mule.
Eh, sio voice ndo aloandika.
Ah, ndo
Nimekuesha.
Tukagombana nyimbo haijaisha. Sasa mimi nusu kama mapacha.
Watoto wa baba mmoja mama tofauti. Yes, yani mimi na Whozu kwanza usiingilie. Oh, nijuze vivyo kwa mnamuuliza. Mimi sijui yule pombe hawezi.
Sasa kwa nini nasema umemtongoza?
Alilewa bwana we. Kwa nini wewe niseme tu yule pombe hawezi? Ndio nimkwambia pombe hawezi.
Gigy wewe ndo unatafuta mabaya, lakini kumbuka
Mabaya nani wewe, koma wewe. Yule kwa ni shoga yule. Umesikia nkotwali wewe yule mwanaume.
kwa nini useme na wewe?
Yule ni mwanaume bwana, ana tamaa za kimwili afa alikunywa pombe. Pombe inaendeshwa na vichaa. Yaani vichaa, mtu kama Whozu akili yake ni nzima. Akinywa pombe anakuwa so yeye hawezi pombe. Na ndio maana hanywi.
Gigy, unajua watu wanakuogopa.
Wananiogopa ukinitongoza?
Hata kukutumia message ndio.
Hapana, sio kweli. Wewe mimi sasa ngoja niwataje marafiki zangu mimi ambao kwa siku tunaongea.
Muda wote unayasema.
Umeona Zombi? Umeona Sanja? Umeona mtu kama Jay? Yaani huwezi kuona Mario. Mimi ni mtu ambaye mshauri wao. Kwa hakika nikutajia na umeona Nelly Kamwelu? Umeona let's say Wema na mimi naongea na watu wachache sana. Lakini tunaishi vizuri sana. Mimi ni mshauri mzuri, nione hivi vyafu msili kinoma. Sema ukizingua unapigwa za kichwa, lazima ukae sawa baba. Yes.
Go money.
Kwa sababu mimi nilikuwa nafanya interview niliulizwa, nikasema yes, akasema kama Gigy kasema vile, nikasema au kakataa. Hajakataa, ni mambo ya kirafiki tu.
Tumekufuata kwa sababu muziki na ndio kitu ambacho sasa hivi ndio kinatusababisha tukufuate. Goma na Istukizi limeenda mjini sana ndugu yangu, tukupe hongera kwanza, mwaka umefungua vizuri kabisa.
Namshukuru Mungu pia, sio kitu ambacho nilitegemea. Mapokezi yenu ni makubwa, mashabiki kwanza nyie hongereni. Mnanivunjia gamo kipindi kidogo, yaani mpaka wananichanganya. Kuna muda uwezi, kuna muda umeua, kuna muda umening'inia, kuna muda umechinjwa. Lakini mimi uzuri naenda nao mashabiki zangu wanavyoniambia, najifunza kutokana na comments zao. Na hisi kuna aina ya muziki nikifanya inakuwa sijafit maybe, ila nikifanyaga trap, drills au hip hop watu wanakuwaga na support sana. Ila nikijichanganya kwenye muziki ya kinaliki sijui inampenda.
Okay, Gigy, tusogee hapa.
Oh.
Mi moja ya kitu ambacho nakipenda kwako, we change kila kazi unazozifanya unabadilika badilika sana.
Ili begi jina unanipea kama nakuwa kama mdomo mzito eh.
Sawa, kila kazi unayoifanya unabadilika kutokana na upepo uliopo. Tunaona kuna kazi ulifanya na Msomali, actually kwenye singeli watu wakasema huku Gigy inakuaje? Mbona kaingia kwenye mziki wa Kiswahili? Japo wenyewe ukikaaga kwenye,
Mwanamuziki kashaitwa msanii, sanaa haichagui cha kufanya ni kipi, kikubwa tu kinaenda. Sasa mimi usishangae siku nikutana na mwana wali tumetoa taarabu. Sasa unajua mimi naangalia tu upepo uko wapi kwa muda watu wanataka nini. Sababu nishafanya nyimbo, nimefanya nyimbo na Ricky, nimefanya nyimbo na Whozu, nimefanya nyimbo si zote hazifanani hizo. Yaani naangalia tu muziki hauna limit. Mimi naangalia wapi nitapata show. Mimi napenda kucheza kuliko kuimba. So naangalia hii nyimbo itanipa show, itanisaidia. Na ilikuwa ni idea, ameniomba collab kumsupport msanii mchanga. Ewe kaka Mike, kwa najitahidi kweli mtu hapa. Subiri tu.
Haya, tukaa hapa.
Kwa hapa.
Hata hiyo tunaziba kule pembeni ndio maana.
Utakuchum bure. Au professionalism yao ni cameraman.
lakini kumbuka kuna baby.
Dia, tangu anatongoza anajua ili betri muda wote wa nyekundu blue. So, hey, usiniambie leo nataka kunibadilisha niwaje. Yaani unanioa mimi, penda umependa kitu penda kama kilivyo.
Ukipenda huo, ukipenda boga.
Yaani kama mtu akuue akutukane akuvunjie heshima, unataka kubadilika ni wewe eti badilika unakuzalisha na kuzalisha mimi na viungo vyako. Mume wangu hajanizoea.
Tuendelee.
Huyu mpole wewe. Sasa unafikiria angepata mwanamke kama yeye ingekuwaje huko ndani?
Moja ya comment ya brother pale, shemeji yetu, ambayo ilikuwa imetrend sana clip yake, kuonekana kwamba ilikuwa hataki azungumzie kabisa mahusiano yako na Msomali, na alisema kwamba yeye no comment.
Inaweza kaa ilikuwa kiki pia. Sio jamii mtoto wewe mimi ukinilipa ni date na wewe. Niko kwenye uba zito, kikubwa biashara, sababu biashara nyingine sisi tuna majina makubwa. We can shift someone to another place. Kwa kuna muda tunafanyaga scandal, tunafanyaga trending, lakini kwa hiyo mada, kwani wewe una topic nyingine la kakangu?
Mimi niko kwenye topic ya muziki tu hapo Gigy.
Lakini naenda deep sana.
Inaenda kwenye mahusiano sana.
Alisema hataki kuongelea, sasa ndo ungemuuliza kwa nini alisema hivyo.
Kwa nini ulikuwa hutaki kuongelea ndugu yangu? Kile ambacho kilichokuwa kinaendelea, unaonekana kwamba wewe haupo kwenye mahusiano na
Kwa nini
Eti nini?
Gigy, Msomali ndo anakula mzigo.
msomi?
Mogadishu?
Mimi hata sijui hayo maswala, sijui ya nani, ngoma najua tunafanya music na mke wangu hapa Kinyamwezi.
Na ulikuwa unafuatilia kila kitu ambacho
Kufuatilia nini mani?
kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Msomali unajua alilia.
Wewe naye hana kazi ya kufuatilia.
Eh?
Msomali unajua alikuwa analia.
Mimi sijui.
Anamlilia nani?
Gigy.
Msiba upi?
Yaani hivyo vitu vingine mimi sivijui nini.
Shemeji ndugu yangu hutaki hata kuongea.
Eh.
Liki, tunafahamu kwamba mjini kuna hayo mambo sana.
Hujakutana na Alikiba mdogo wewe.
Mtu unaweza akachukulia tu demu wako labda kwa sababu ya mishemishe fulani, unafahamu.
Akamchukulia demu wake, demu anachukuliwaje?
Si inatokea, si mjini inatokea, mambo ni mengi.
Huyu.
Wewe ulitumia nguvu gani hasa kuhakikisha mchumba lazima arudi kwenye himaya yako na lazima penzi liendelee? Kwa sababu watu wengi huwa wanakwama.
Wafundishe wanaume wajue.
Yaani ni kitu ambacho kipo mjini, yani kwa watoto wa mjini wa mablazameni nini, watu wafanya biashara, hiyo iko na tumeona watu wengi sana wakiwa wanalia, hizo kesi zimekuwa nyingi. Wewe ulitumia nguvu gani?
Kuibiwa mademu.
Fanya kama unawafundisha hivi Gen Z, bwana, mtu akiondoka unafanyaje sasa ili Mnyamwezi aendelee kuwepo hapo?
Nachoka mimi, nachoka.
Nani alinichukulia demu?
Nachoka mimi,
Shemeji kama ajui hivi.
Inasemekana ni Msomali.
Msomali ndo nani? Sasa mimi nipo na mke wangu hapa.
Ametoa ngoma na mke wako pia.
Ipi?
Sema mkali.
Ama mkali naijua ni nyimbo ya mke wangu.
Vanilla nikuongea na mama moja huku baada hivi kwangu.
Oh, utakusema kama Msomali mfahamu kabisa.
Mimi simjui, mimi nafuata music yangu, labda liki tumeongelea na GIGYMONEY kinyama sasa.
Kwa time ambayo wewe ulikuwa uko naye kwenye mahusiano, nadhani alikuwa kwenye mahusiano na mwanaume aina gani?
Kwenye sijui kama alikuwa kwenye mahusiano, mimi si nilisafiri mzee wangu tukaja, baada ya kusafiri kurudi tukaua au vipi?
Nirudi hapa. Historia ya Gigi tunamfahamu, actually tuko kwenye industry naye muda mrefu na ni msichana mzuri actually kwa mtu yeyote anayemwona anamtamani. Lakini inavyosemekana anapenda kudate na vijana wadogo. Hata tukikuangalia ndugu yangu umri wako na Gigi ni kuna utofauti kidogo. Unawezaje kuvumilia kwenye?
Mtume alimuoa Bi Khadija akiwa na miaka 25, Bi Khadija alikuwa na miaka 40. Kwa hiyo amepishana miaka mingapi? Kwa hiyo Mtume naye kibenteni au?
Sasa hivi shemeji tunaipata. Gigi, njoo njoo sikilize hili. Njoo nisikilize hili. Ngoja mimi kabla sijahama kwenye story nataka ngoja. Kwenye swali ambalo nimemuuliza, Gigi ni msichana mzuri, mrembo, actually anamvutia kila mwanaume. Mimi mwenyewe unanivutia actually. Ngoja sasa tukupe swali. Swali linakuja. Swali linakuja ni kwamba inavyosemekana Gigi anapenda sana vijana wenye umri mdogo. Actually Kwa huyu?
Mimi ni mkubwa.
Kwa Maira twende sawa. Kwa huyu?
Kwani wewe unaona mimi mkubwa? Wewe huyu anaisambaratisha, anaichapa baby. Yaani ananesanesa kitenesi. Watu wazima unawataka wewe sasa, mtu amekuja anadaiwa. Mimi nataka moto.
Lakini Gigi wewe utakuwa unaenda vice versa.
Kama mtoto huyu hajatoka kwenye ukoo wenu, mwacheni.
Kama wengine wanataka mubaba sasa hivi.
Ya wananiandaa madagea. Wedagea? Hawana nilazimisha huyu mdogo. Mimi nimemtembeza kuja hapa. Kavaa pampers huyu. Anaichapa, sina kadi yake, sina nida. Hata sijui.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.